Agosti 6 ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye inaaminika kuwa ndiye mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz aliyempata kwa mwanadada ama mwanamama Zari the Boss Lady, kama wengi wanavyomuita mwanamama hivi sasa, kwa sababu ndo jambo ambalo lina trendi zaidi. Kwa hiyo hata mimi sina budi kuingatera humo humo njiani kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye anao watoto watano hivi sasa, lakini watoto wawili ni wa Diamond Platnumz, ambapo Princess Tiffah siku ya tarehe 6 Agosti amesherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa hali ya aina yake, huku ikiwa inaonyesha utofauti wa wazazi wao, lakini wakishirikiana kwa pamoja kadri ya uwezo wao. Kama unavyofahamu, Princess Tiffah hivi sasa ni kwamba ametimiza miaka 4 baada ya muda wote ambao aliweza kuzaliwa, lakini anaishi na mama yake mzazi huko nchini South Africa, ikiwa wazazi wake tayari wameshatengana, yani Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, maelewano yao sio mazuri, hivyo hata zile show za Diamond Platnumz kwenda nchini South Africa kwa ajili ya kufanya birthday party pamoja na wanaye ama mwanaye huyu Princess Tiffah ni jambo ambalo halionekani hivi sasa. Imekuwa ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi usherekeaji wake unakuwa ni wa kitofauti zaidi. Na leo ndo nimekuletea kuhusiana na swala hili hapa, lakini naanzia kwa bibi yake na Tiffah ambaye kwa usherekeaji wake ameweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram akiposti klipu tatu ambazo zimeonyesha Princess Tiffah wakati kipindi kile bado ni mdogo, yani alikuwa hata kuongea alikuwa bado, ambapo klipu hizo zimeweza kusindikizwa na maneno haya ambayo yanaonyesha upendo wa dhati, akiandika kwamba happy birthday mtoto Princess Tiffah, roho yangu mimi kipenzi cha mama Dangote, bibi anakutakia maisha marefu yenye baraka tele. Jua bibi anakupenda sana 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 Tiffah. Tiffah akaongeza tena kumuita tena kwa mara nyingine, na akaongeza tena mara ya tatu akasema Tiffah mwenye latifa mjini. Hayo ndio maneno ya mama Dangote yenye msisitizo wa aina yake, akiwa anamuwish happy birthday mjukuu wake kutoka kwa kipenzi chake mwanaye wa kiume Diamond Platnumz. Kwa upande wa baba sasa, baba mtoto, jinsi gani aliweza kusherehekea birthday hii hapa ni kwamba naye ameingia katika kurasa wa Instagram na ni katika akaunti zake zote, pia hata akaunti ya Twitter ameweza kupost, lakini hasa ni kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweza kuiweka Insta story yake ikiwa zimeweza kuonyesha jinsi gani anaweza kushiriki kwa aina yake ama design yake hiyo ambayo ndo imo katika uwezo wake kwa hivi sasa, kwa sababu ule uwezo sasa hivi wa kwenda South Africa ni kama vile anaona da kuna kazi kweli kweli kufika kule, kwa sababu kuna hadi King Bae kule South Africa hivi sasa. Kwa hiyo Diamond Platnumz ukomo wake sasa hivi ni Instagram, kama alivyoweza kuimba kwenye wimbo wake wa Inama akikwambia siku hizi hawaoni watoto wake, anaishia tu kuwa like Insta. Kwa hiyo ndo hiki kitu alichokifanya hata hapa baada ya mwanae kutimiza miaka 4 katika siku hii hapa ya kumbukumbu, ameweza naye kuingia katika ukurasa wake wa Instagram akiandika maneno haya hapa ambayo yalikuwa yanaonyesha picha ya Princess Tiffah, na akawa ameandika Princess huku akiweka vikeki viwili vikiwa vimeikumbatia hilo jina Princess, lakini akaja tena chini yake akaandika Dad loves you. Sasa hili neno limeweza kutafsiriwa na watu wengi na wameonyesha zaidi kwa sababu Dad loves you, lakini hata huku Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, naye ameandika bibi anakupenda sana sana, yani akaweka msisitizo. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba wanaumia sana kuona tayari uhusiano wao na watoto wao uko mbali sasa hivi. Ni jambo ambalo linaweza kupelekea mpaka hawa watoto waweze kuwasahau sasa hawa wana ndugu ambao wapo Tanzania, yani waweze kumsahau bibi mwenyewe Mama Dangote, lakini pia hata baba mzazi naye Anaweza akasaulika kwa sababu kila siku wao wanamuona King Bae ndiye yupo na mama yao. Kwa hiyo mwisho wa siku utashangaa Diamond Platnumz anaenda South Africa anaitwa Uncle Dangote, kitu ambacho inaweza ikaleta picha mbaya na kikamuumiza zaidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata maneno ya kuandika kwamba Daddy loves you, Diamond Platnumz anaonyesha kabisa upendo wake upo bado ni mkubwa, lakini sasa atafanyaje? Kwa sababu yuko mbali nao, na hata bibi mwenyewe naye anaonyesha jinsi gani anapenda kuonana na wajukuu zake, lakini yanaishia tu kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, na kama unavyojua hao bado ni watoto wadogo. Hata kama akikutana neno ila hapo kwamba bibi anakutakia maisha marefu, sidhani kama hili ni neno ambalo analisoma mtoto huyu, kwa sababu hili ni neno ambalo wameamua wapostie mashabiki zao kuwaonyesha jinsi gani na wao wameweza kushiriki, yani publicity. Lakini in reality ilibidi Diamond Platnumz na familia yake yote waweze kujumuika katika sherehe hii ya kusherekea utimizaji wa miaka 4 kwa mtoto huyu Princess Tiffah. Hiyo ndo ambayo ingeweza kujenga kumbukumbu. Kinyume chake ni kwamba Tiffah ameweza kusherekea birthday yake akiwa na marafiki zake, lakini pia akiwepo na mama yake. Ila yawezekana pia hata King Bae alikuwepo eneo hilo, ila sema tu kwa sababu King Bae haijaruhusiwa aweze kuonekana kwa sababu Zari hajaturuhusu tuweze kumjua King Bae, tuone sura yake, ndio sababu pengine hatujamuona hata kwenye eneo hili hapa la birthday party ya Princess Tiffah. Lakini Princess Tiffah jinsi alivyoweza kusherehekea birthday yake ndio hivi, ameshiriki na watoto wenzake wakawa wanaonyesha miondoko ya umisi, na katika video ambayo imeweza kupostiwa ni hii hapa ambayo nimeonyesha miondoko yake, the way anavyotembea, miguu anavyoichomeka chomeka na nini, mikendemo na mishetuo ya hatari. Na hili ni jambo ambalo pia likamvuta babu wa kufikia ama mume wa hivi sasa wa Mama Dangote kuingia kwenye eneo hilo la video ambapo ilikuwa imepostiwa, yani kuingia kwenye ukurasa wa Princess Tiffah na kuandika kwamba Mama Dangote, unaweza hizi mambo au ndo nihamie South? Yani huu ni kama utani, anamuuliza Mama Dangote kwamba huo muondoko ama hii miondoko anaitembea Princess Tiffah anaiweza au labda ndo ahamie kule, kwa sababu kawaida kimila ama kikawaida, yani kijamii, tunafahamu kwamba mjukuu wa kike kwa babu anakuwa ni kama mke wake na mjukuu wa kiume kwa bibi anakuwa kama mume wake. Kwa hiyo hapa ni utani ambao Rally Jones ameutumia kumtania Mama Dangote kwamba kama anaweza hizo mambo basi sawa, lakini kama hawezi, yeye kwa nini asihamie South Africa akaenda kuishi na Princess Tiffah? Kwa sababu ndiye naye ni mjukuu wake pia, na inahesabika hivyo kwa sababu tayari hivi sasa yeye ndiye mmiliki wa Mama Dangote. Okay, hivyo ndivyo sherehe ya Princess Tiffah ilivyoweza kukamilika. Birthday yake imeweza kukamilika kwa mfumo huo, wazazi wake wameweza kushiriki kwa mfumo huo, na wewe mwenyewe pia na imani unayo maoni yako kuhusiana na swala hili hapa. Unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kwa kushiriki nami ama kujadili kwa pamoja katika swala hili, kisha ukaweza kubofya button nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video hii ili uweze kuwa very close na kuzipata update zote ambazo zinaendelea kutrend. Langu jina ni Dbash na unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama Dbashhussain, DBASHHUSSAIN.